Kwa waandishi wa habari, vyombo vya habari vimefungwa mdomo. Hapa ninamtaja Magufuli, ukitaja tu Magufuli wamezima. Ole wake asizime, kesho chombo cha habari kimefungiwa. Vyombo vya habari, mimi nimefanya kwenye chumba cha habari kwa zaidi ya miaka 10. Nimekuwa mwandishi wa habari wakati Mkapa ndo anaaga Ikulu, pamoja na ubabe wake, Mungu amlaze mahala anapostahiki, Lupaso huko, pamoja na ubabe wake, lakini mzee Mkapa hatukuona akinyanyasa vyombo vya habari na waandishi wa habari kama miaka 5 ya Magufuli. Mzee Kikwete pamoja na changamoto zote za Chama cha Mapinduzi, lakini hatukumuona akinyanyasa waandishi wa habari na vyombo vya habari kama miaka 5 ya Rais Magufuli. Hakuna ambaye yuko salama leo, hayupo. Taifa limezibwa mdomo. Zamani tunatoka kwenye vijiwe vya kahawa, tunakutana, tunabadilishana mawazo, tunaizungumzia serikali, tunaijadili serikali, tunaikosoa serikali, tunaishauri serikali kwenye vijiwe vya kahawa. Leo nenda kwenye kijiwe cha kahawa, kaa, kuta watu wanakunywa kahawa, wewe ingia, anza tu. Lakini serikali ya Magufuli ndani ya sekunde 10 utakutana na birika na mkaa na vikombe, huoni mtu. Kwenye daladala leo umekaa kwenye daladala, unaogopa kujadili serikali yako ulioiweka mwenyewe madarakani. Watanzania tumekuwa tunaishi kwa hofu. Watanzania tumeondolewa furaha yetu. Watanzania kesho yetu haina uhakika. Hayuko ambaye yuko salama. Asimame nani? OCD, askari wetu hawa leo tuliokuwa tunawaheshimu, pamoja na washikaji wanatupiga piga, lakini zamani angalau ukipigwa unasema kidogo hapa walikuwa na kasababu kidogo hapa. Leo wamefikishwa serikali ya awamu ya 5 ya Magufuli, wanadharauliwa. Unamkuta mwenyekiti wa CCM wakata tu, mwenyekiti wa CCM wakata tu, anampigia simu OCD, anampa maelekezo ya kazi. Ujinga, ujinga. Hawa hawawezi kusema kwa sababu ya taratibu za kazi zao, lakini mioyo yao na wenyewe mioyo yao imefungwa kwenye utumwa wa uhuru chini ya serikali ya Rais Magufuli. Miaka 5. Wanasiasa ndo usiseme. Ukisimama tu uchochezi. Ukisimama tu uchochezi. Na kuna kipindi ilifika nilikuwa nimewaambia mawakili wangu, mawakili wa chama pale makao makuu, sikilizeni. Hii biashara kila siku nakamatwa, mnakuja mnaniandikia maelezo, mimi ninaomba karatasi za maelezo niwe natembea nazo kwenye begi. Kwa sababu humalizi wiki hujakamatwa na polisi, hujaitwa na polisi. Kisa uchochezi. Ukiuliza uchochezi ni nini, mnaigombanisha serikali ya Magufuli na wananchi. Tunaogombanishaje? Mnasema ununuzi wa ndege haukuwa na manufaa. Niwaulize watu wa Singida, tulihitaji ndege, tulihitaji maji? Tulihitaji ndege, tulihitaji barabara? Uchochezi uko wapi? Uchochezi uko wapi? Ndugu zangu, mama zetu hawa mama zetu hawa, Rais anasimama anawaambia nyie zaeni tu, kwani manyonyo yameisha maziwa. Si ndivyo anavyosema? Kama tunamsingizia semeni tunamsingizia. Mimi niwaulize mama zangu, hivi kuzaa na kulea kupi kuna gharama kubwa? Leo Magufuli ukijifungua anakuletea chakula. Leo Magufuli akijifungua anakuletea dawa za mtoto. Siku ya kwenda kujifungua ni bure. Hamwambii mwende na bebeseni, hamwendi na maji ya uzazi, hamwendi na bandeji, hamwendi na maji, hamwendi na gloves. Lakini leo tunaambiwa oh, zaeni tu bure. Na sisi washikaji tukifika nyumbani unamwambia mama lete mzigo, rais kasema tuzaliane tu. Hujui maumivu tunayoyapitia. Peoples. Unakula mzigo, baada ya miezi 4 mama hali inaanza kuwa mbaya, Huna uwezo wa kumpeleka kliniki. Uongo? Tunamsingizia. Miaka 5 serikali ya Magufuli imeshindwa kukabiliana na hawa wanaoitwa wasiojulikana. Nchi imepoteza utawala wa sheria. Sheria zimekuwa zinatungwa kwa sababu ya kuwakomoa watu badala ya kutunga sheria za kustawisha ustaarabu katika jamii. Nenda kaangalie sheria ya huduma za vyombo vya habari. Nenda kaangalie sheria ya mitandao ya jamii. Nenda kaangalie sheria ya kodi. Nenda kaziangalie sheria zilizotungwa katika kipindi cha awamu ya 5 serikali ya Magufuli. Hazilengi kumsaidia Mtanzania kuongeza ustaarabu. Sheria huwa zinatungwa kuongeza ustaarabu. Sheria zinatungwa kuwafanya watu wawe pamoja. Leo zinatungwa sheria kuwakomoa watu, kuwakandamiza watu. Serikali ya Magufuli imetumia mamlaka yake kuwakandamiza watu. Na mkipiga kelele ndio wanakimbilia bungeni kutunga sheria. Kuna mambo yanafanywa bila sheria, nje ya sheria. Mkipiga kelele wanasema wanatubana hawa. Unasikia mswada wa dharura, sheria imepelekwa saa 4, saa 6 imeshatungwa, jioni mzee kisha saini. Sheria za uonevu, sheria za ukandamizaji. Leo tumeletewa sheria ya takwimu, kwamba nchi hii leo takwimu ni lazima iwe imepitishwa na serikali. Yaani wewe fanya utafiti wako, usiutoe mpaka serikali ya Magufuli iseme hizo takwimu ni sahihi. Tumeminywa, tumekandamizwa. Huo ndio ukweli ambao hawaupendi, lakini ndio ukweli ambao tunakwenda nao kwenye kampeni hizi. Ndio ukweli tunaubeba kwenye ujumbe tunaubeba kwenye uchaguzi wa tarehe 28. Uhuru wetu wa Tanzania, uhuru wetu. Leo watu wanapotea, na kama tunaambia yeye kama amiri jeshi mkuu ameshindwa na kikundi cha watu wanaoitwa wasiojulikana, kama tunamsingizia atuambie Azory Gwanda, mwandishi wa habari wa Mwananchi, yuko wapi? Kama tunamsingizia atuambie Beni Saanane, msaidizi wa mwenyekiti wa taifa, mwaka wa 4 huu hajulikani alipo, atuambie yuko wapi? Kama tunamsingizia atuambie aliyempiga risasi Lissu yuko wapi? Kama tunamsingizia atuambie aliyemuua Mawazo, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita, yuko wapi? Serikali imeshindwa uwezo na kikundi cha watu wanaoitwa wasiojulikana. Hofu wa Tanzania. Tumeminywa uhuru wetu, tumejazwa hofu, tumejazwa woga. Leo tunaogopana wenyewe kwa wenyewe. Vyuma vinakaza, huna pesa, unarudi nyumbani unaogopa hata kumwambia mke wako kwamba bwana sina pesa, maanake unadhani hata mke wako ni usalama wa taifa. Uongo, uongo. Tuulizane, haya mambo tuliyakuta wakati wa mzee Mwinyi miaka 10, tuliyakuta na Mwinyi alitoka Chadema CCM. Tuliyakuta miaka 10 ya mzee Mkapa, Mkapa ametoka CCM Chadema. Tumeona wakati wa mzee Kikwete miaka 10, Kikwete anatoka CCM au Chadema. Ndio maana tunasema uchaguzi huu wala sio CCM na Chadema. Uchaguzi huu ni Magufuli dhidi ya ukandamizaji, uminywaji wa uhuru, na Lissu dhidi ya uhuru na haki zetu wa Tanzania, wala sio CCM. CCM wenyewe hao, nataka niwahakikishie, CCM ndio wameisoma namba kuliko namba tuliyoisoma sisi Chadema miaka 5 ya Magufuli. Uongo. CCM zamani wakikaa kata wakisema huyu ndo diwani wetu, huyo ndo diwani wao, si ndio? Leo diwani wa CCM umizeni kichwa, kaeni, jisumbueni.
Lakini diwani, mgombea udiwani wa CCM atakwenda kuchaguliwa Ikulu na mwenyekiti wenu wa taifa Rais Magufuli. Uongo? Hivyo hivyo kwa mbunge, hivyo hivyo kwa mbunge. Miaka 5 ya dhiki, shida, mateso, manyanyaso. Nani yuko salama? Asimame aseme mimi niko salama. Miaka 5 ya Magufuli nimekaa jela mara tatu, jela tatu, mara tatu. Nimekaa gereza la Segerea mara 2. Nimekaa gereza la Simiyu Bariadi mara 1. Sijabaka, sijaua, sijaiba, kisa tu nimeamua kuchagua kusema kweli bila ya hofu. Na sio mimi tu, na viongozi wenzangu mbalimbali. Hayupo ambaye leo anaweza akasema uhuru wangu niliokuwa nao wakati wa Mkapa ninao, uhuru wangu niliokuwa nao wakati wa Kikwete niko nao, na wote hao walitoka Chama cha Mapinduzi. Tatizo ni mtu na sera zake. Sera za Rais Magufuli za uchumi, sera za Rais Magufuli za biashara, sera za Rais Magufuli za maendeleo, ndugu zangu, haziwezi kutuvusha sio tu miaka 5, hata mwaka mmoja zaidi, hata mwaka mmoja zaidi. Lazima tuzikatae. Leo anakuja anatuambia, nitaleta ajira milioni 8. Kweli milioni 8, ndugu zangu, chukua wakazi wote wa Singida, mkoa mzima, awe mtoto amezaliwa leo asubuhi hisabu, mtu mzima hisabu, mzee hisabu, mwanamke hisabu, mwanaume, wote wakazi wa mkoa wa Singida. Chukua na wa mkoa wa Dodoma, chukua na wa mkoa wa Tabora, chukua na wa mkoa wa Shinyanga, chukua na mkoa wa Simiyu. Hatujafika bado milioni 8. Hatujafika milioni 8 ajira tunazoahidiwa na Rais Magufuli kwamba leo nichagueni vijana nitawatengenezea ajira milioni 8. Watumishi wote nchi hii, ndugu zangu wa Singida, wote wote, wao wafagizi, mahakimu, JW, polisi, mgambo, mahakimu, walimu, wote wote hisabu hawafiki 600,000, hawafiki 600,000. Lakini leo anatuambia atakwenda kutengeneza ajira milioni 8. Wakati wa mzee Kikwete tuliona uwekezaji ukistawi Tanzania. Uongo? Biashara zilikuwa, viwanda vilifunguliwa, miradi mikubwa kama ya gesi kusini ikastawi, migodi ikastawi, ajira zikatengenezwa. Alituahidi ajira milioni 2, mpaka anatoka hajazikamilisha, pamoja na kwamba uchumi ulikuwa sawa sawa. Uongo? Leo yeye viwanda vinapunguza wafanyakazi kwa sababu ya ugumu wa maisha, hasa kwenye eneo la kodi. Biashara zinafungwa kwa sababu ya kodi, mitaji ya watu inafilisika kwa sababu ya kodi. Lakini anatuahidi ataleta ajira milioni 8. Anazitoa wapi? Ajira milioni 8 zinatengenezwa na uchumi unaochochea uzalishaji, sio uchumi unaofifisha uzalishaji. Huwezi ukaona uchumi unaofifisha uzalishaji halafu ukatengeneza ajira. Ndugu zangu, Chadema tunasema nini? Kwa sababu hayo ndo maisha ya miaka 5 tuliyoyapitia. Tunatafakari vipi miaka 5 ijayo? Na Chadema tunasema nini mbele ya Watanzania kwa miaka 5 ijayo? Tumesema kwenye eneo la afya, kwenye eneo la afya, kila Mtanzania chini ya serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Lissu, kila Mtanzania atapata kadi ya bima ya afya. Kila Mtanzania. Na Mheshimiwa Lissu ana sababu ya kufanya hivyo. Ni sehemu ya kurudisha shukrani yake kwa Watanzania waliomchangia na kupata matibabu huko Ubelgiji pamoja na Kenya. Na ndugu zangu niwaambie, labda mjui, kupanga ni kuchagua. Wakati Magufuli anachagua kununua ndege na kujenga uwanja wa ndege Chato, sisi tunachagua kuwapa Watanzania bima. Fedha zipo serikalini. Ni suala la kupanga na kuchagua. Tutawapa Watanzania bima za afya, na sio bima ukaenda hospitalini unataka kupima figo unaambiwa bima haitoshi, Unataka miwani, unaambiwa bima haitoshi. Tumejazana upumbavu hapa, bima za kupima malaria tu. Nani asiyejua dalili za malaria? Nani asiyejua dalili za malaria? Tunahitaji bima zinazokidhi magonjwa makubwa yanayofanya mtu akawa na gharama kubwa za kuyatibu. Tutawapa Watanzania bima ya afya. Hiyo ni pamoja na kuboresha uwezo wetu wa wataalamu ndani na nje ya nchi, pamoja na uboreshaji wa vifaa. Leo tumekuwa na serikali yenye takwimu tu, takwimu tu, takwimu tu. Tumejenga hospitali 100, tumejenga vituo 200. Ukiuliza vituo vina dawa? Hapana. Vina wataalamu? Hapana. Vina vifaa tiba? Hapana. Vina thamani gani? Hata mti ule tukiuchukua mti pale, chini ya mti tukaweka kipimo cha malaria, tukaweka daktari wa kukupima malaria na tukaweka dawa za malaria, mti ule utakuwa na thamani kubwa kuliko hospitali za majengo zinazojengwa na Rais Magufuli. Uongo? Tumewaambia sekta ya afya ni kipaumbele kikubwa cha serikali ya awamu ya sita ya Rais Magufuli. Kwenye elimu tumesema, kwenye elimu bure ya CCM iliigwa kutoka Chadema na Watanzania wengi hawajui. Sera ya elimu bure haijawahi kuwa sera ya CCM, ni sera ya Chadema, na tuliitoa mwaka 2005, na tulipoitoa 2005 tuliifanyia majaribio Tarime, tuliposhinda uchaguzi jimbo la Tarime. Ulizeni watoto wa Tarime wa 2006, 2007, 2008 kama walikuwa wanalipa ada. Hakukuwa na ada, lakini tuliboresha miundombinu ya shule. Hawakulipa ada, lakini hakukuwa na michango ya shule. Haiwezekani useme shule bure unakuja kutoza watu ada. Mchuzi kaunywa paka, paka kaunywa mchuzi, sentensi ni ile ile, tunajazana upepo tu. Uongo? Uongo? Tumesema tunaendeleza sera yetu ya elimu bure, lakini elimu yenye ubora. Leo tunapewa takwimu, watoto wamefaulu, ufaulu umeongezeka. Na Watanzania tumepumbazwa na serikali ya Magufuli tukiamini kwenye ufaulu badala ya mtoto kumaliza akiwa na maarifa kichwani. Leo ukitaka kumpeleka mtoto wako form 1 unauliza shule gani imefaulisha. Huulizi shule gani watoto wanamaliza wakiwa na maarifa. Uongo? Hatuulizi shule zinazofaulisha. Leo unaambiwa watoto wamefaulu. Chukua mtoto wa darasa la 7, mweke hapo, mwambie 2 mara 2 ngapi, anakukodolea macho kama umemfumania. Uongo? Nenda kidato cha 4, mtoto amemaliza kidato cha 4, mwambie Tanzania ina mikoa mingapi? Hajui. Hajui. Lakini baraza la mitihani linatoa takwimu za kumfurahisha bwana mkubwa na kuwafurahisha Watanzania. Tunasema jambo la kwanza chini ya serikali ya awamu ya sita ya Rais Lissu ni kufumua mfumo, miundombinu pamoja na sera ya elimu katika nchi hii. Tusiendelee kuzalisha mambumbumbu. Tunataka mtoto anamaliza darasa la 7 ana uwezo wa kuyamudu mazingira. Amemaliza kidato cha 4 ana uwezo wa kuyamudu mazingira. Leo unamchukua mtoto amemaliza chuo kikuu, mwambie kuandikie barua ya kuomba ajira, balaa. Hawezi. Mtoto amemaliza chuo kikuu, mwambie nataka kufungua genge la kuuza vitumbua, niambie kilo ngapi za mchele, sukari kilo ngapi, mafuta kilo ngapi, mkaa makopo mangapi yatanipa faida. Hajui. Hajui. Uongo. Tunakwenda kufumua sera ya elimu. Chadema tunaongeza elimu ya ufundi stadi katika kila daraja la elimu, la 7, kidato cha 4, kidato cha 6 na chuo kikuu. Kwenye biashara, Chadema tunasema nini kwenye biashara? Kwanza, Chadema tuamini serikali kufanya biashara, haiwezekani. Na hapa ndipo CCM inaposhindwa kabla ya kuanza. Ukiwauliza wanakuambia sisi ni watu wa ujamaa na kujitegemea. Uchumi gani leo Tanzania ni wa ujamaa na kujitegemea? Wako jikoni wanatuambia wanatupikia pilau, kumbe kinachokuja ni ugali wa dona. Tunaanza kukwama hapo na CCM.